Bajeti ya mkoa wa Mbeya tunaweza kusema unazungumzia sio chini ya 5 million dola ambayo tunahitaji kuiwekeza hapa Mbeya peke yake, na tutazidi kuiongeza kadri muda unavyokwenda. Lakini kama nilivyosema mwanzo, sasa hivi tumekava hii Mbeya mjini na maeneo kidogo ya pembeni, lakini kadri muda unavyokwenda na hivi ambavyo mnavyozidi kutuunga mkono, tunazidi kwenda ndani zaidi, na tutahakikisha kwamba Mbeya yote tunaikava, mtu aliyokuwepo Uyole, aliyokuwepo Mbarali, aliyokuwepo Kyela na kwenye kona yoyote ya Tanzania tunataka ajivunie kwa kutumia mtandao wake wa kizalendo. Kwa hiyo tumekuja, hatukuja kubipu, hatukuja kufanya masiara, tumekuja tukijua kwamba tuko katika serious business, biashara ambayo ni very serious, ina ushindani mkubwa na ina figisu figisu nyingi, lakini sisi tumejipanga. Kama nilivyosema, chombo hichi ni cha serikali 100%. Amiri jeshi wetu mkuu Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu mpendwa, ametupa mandate ya kuhakikisha kwamba kampuni hii inarudi katika heshima yake kama ambavyo inavyokusudiwa, inachangia katika pato la uchumi wa taifa. Hiyo ndio maelekezo niliyopewa mimi kama mteule wa rais. Kwa tunakuja tukiwahakikishia Watanzania tuko very serious na hatutapepesa macho katika kuhakikisha kwamba kampuni hii inakuwa ni kinara wa mawasiliano nchini Tanzania. Kwa hiyo niwathibitishie ndugu zangu Watanzania wote kwa ujumla, karibuni TTCL, kama nilivyosema, rudi nyumbani kumenoga.